Hi guys, welcome to my channel. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuwatch channel hii, kuangalia channel hii, tafadhali usisahau kusubscribe hapo, kulike, kushare na kucomment. Please, before to do anything, anything, yani chochote kile katika channel hii, tafadhali usisahau kusubscribe hapo kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuwatch hapa. Kisha usisahau kuachilia like hapo katika video hii. Tafadhali usisahau. Mwisho kabisa bonyeza hicho kikengele hapo ili iwe nakuletea notification kila video ambayo naweka hapa inakupa taarifa. Channel hii imekuwa ikiwapa watu hope na kuwapa kuwapush na katika mambo ya kazi na nini, kukutia moyo, kufariji kuwa hapo ambapo unasema huwezi, unaweza. Huko sehemu ambako unasema nasikia watu wanauawa, wanapigwa, wanafanyaje, unaweza, kwa sababu kila siku imekuwa kauli mbiu ambayo nakuwa nikiongea hapa ya hivi: mimi matatizo ninayopitia mimi huwezi kupitia wewe, yale unayopitia wewe siwezi kupitia mimi. Kwa hiyo huko ninakosa mimi hakufai, unaweza wewe ukaenda na kukakufaa. Kwa hiyo hutakiwi kuogopa, hutakiwi kukata tamaa. Ewe kijana, inuka, usikate tamaa, inuka. Mwenye ndoto ya kwenda kufanya kazi nje, nchi yoyote, sio lazima upitie kwangu, sio lazima. Yaani ukisikia kuna fursa yoyote kwa mtu yoyote, kaa naye, muulize ikoje, iko vipi, napataje, inakuwaje, and then nyanyua mguu wako, nenda popote pale. Watu tunakosa fursa kwa ajili ya kuogopa maneno unavyosikia watu wanasema sijui nini sijui nini. Ogopa sana kufanya upelelezi kwa watu. Ngoja nimuulize fulani, nimuulize fulani na fulani. Tafadhali usifanye maamuzi hayo. Chochote ambacho unakiona kwenye akili yako, kwenye ndoto yako, mshirikishe Mungu. Ukimshirikisha Mungu atakupa njia nzuri kabisa na majibu ya kuwa mwanangu, nyanyua mguu wako, nenda ukatafute maisha. Hapa mimi nakuletea taarifa mbalimbali za kuhusu nchi mbalimbali, vipi watu wanaishi, wanapataje kazi, maisha yakoje huko, unatakiwa ukae vipi. Una swali lolote, tafadhali drop comment yako hapo chini, uweke comment yako, ulize chochote, utajibiwa. Nitakufahamisha kuwa huko kuna 1 2 3. Kataa maneno ya watu mtandaoni. Oh, usisafiri mpaka ufanyiwe 1 2 3. Usisafiri kwa sababu kuna hichi na hichi na hichi. Usisafiri kwa, muulize yeye hayo yote anayokuambia aliyafanya. Wengi wao wanakuambia, oh, usisafiri sijui mpaka upewe mkataba, sijui ufanye nini, sijui kitu gani, maneno ni mengi yani. Fuatilia wewe mwenyewe mkataba wako, usichukue kwa ajili ya akili ya mtu mwingine. Wewe mwenyewe unafahamu kuwa mtu anavyosafiri anaenda sehemu fulani anahitajika 1 2 3. Kunahitajika mkataba, kunahitajika niulizie labda maisha yakoje, mwenyeji wangu, mazingira yangu yakoje, itakuwaje pa kukaa na nini, nitaanzaje maisha. Muulize yule mtu ambaye anakupa hiyo opportunity, atakuelekeza. Wewe na yule kijana aliyokupa kazi au mtu yoyote ambaye umempata, zungumza naye, mshirikishe Mungu, then nyanyua mguu wako, nenda ukafanye kazi. Acheni mambo ya kuogopa. Au naogopa kwa sababu nimesikia, naogopa kwa sababu kuna hichi na hichi. Achana na mambo ya kuogopa. Take action, wazungu wanasema. Nyanyua mguu, anza. Una ndoto ya kusafiri, tafuta vitu vinavyotakiwa vya kusafiri, uliza watu. Mtu akitaka kusafiri anatakiwa kupata nini na nini, atakwambia utakiwa kupata passport, utakiwa kupata sijui kitu gani, sijui kitu gani. Vyote hivyo peleleza, kuwa navyo. Tafuta kama ni kitambulisho cha uraia kuwa nacho, cheti cha kuzaliwa kuwa nacho, nini. Yaani unakuwa ni mtu ambaye kweli unapambania ndoto yako. Wale wote ambao wana ndoto ya kusafiri. Lakini sio tu umekaa mitandaoni, oh nimesikia, naangalia mtandaoni, sijui na nini na nini. Akati ukiangalia huna ndoto yoyote ya kusafiri, kazi yako kukatisha tamaa watu, huna chochote ambacho umekitafuta, huna hata kitambulisho cha uraia, huna hata cheti cha kuzaliwa, yani huna chochote, we upo tu. Lakini unaongea maneno mitandaoni, maneno watu wamesema, watu wamesema. Tafadhali, kwa yoyote ambaye anataka kutengeneza maisha, hata kwenye biashara, unapotaka kufungua biashara sehemu yoyote, acha kusikiliza watu. Oh, pale ukiweka maandazi watu wao wanunui. Yaani kuna mtu alisha kupika maandazi akaweka pale, hakununua mtu. Yaani unajuaje kama yeye alipika mabichi ya maandazi? Pengine yeye hakuyaweka vizuri ile sehemu. Pika we maandazi kaweke pale uone hawatonunua. Maneno yanaibuka mengi mitandaoni. Oh, sijui kuna hichi na hichi, kuna hichi na hichi. Ndugu yangu, kuna watu wanatengeneza maisha sehemu ile ile ambayo wewe ulishindwa. Tujifunze kupitia matajiri. Wengi wao ukisikiza historia yao walianzia chini. Mimi safiri niende nje mpaka mshahara iwe kiasi kadhaa, sijui iwe hivi na hivi hivi na hivi. Muulize mfanyabiashara anavyoanza, alianza kupata pesa kubwa siku hiyo hiyo, siku moja alioanza. Acheni kusikiza maneno ya watu.
Kwa hiyo kama hivyo mmenielewa hapo, acheni kusikiza maneno ya watu, fanya unachokiona wewe kwenye akili yako. Usiangalie vitu ambavyo vinaumiza tu moyo. Unaingia mtandaoni unaangalia mambo mabaya mabaya. Wengi wao ambao wanaongea maneno mengi, jamani, hey, msisubutu, nakwambia huku tuliko tunateswa. Muuliza na miaka mingapi? 6, 7 mpaka 8 huku. Mbona harudi? Ah, huku kuna hichi na hichi na hichi. Muulize, kashanunua kiwanja anajenga. Ana watoto wake wanasoma. Mbona harudi? Kama kuna hizo tafurana anazozisema, sio kuna 1 2 3. Kwa hiyo epukeni maneno ya kusikiliza ya watu. Acheni kupiga ile porojo porojo. Na nyinyi ambao mpo tayari kwenye nafasi za kazi, mtie moyo mtu, mpe, yani mtie moyo mtu, mwambie bwana, huku kuna changamoto 1 2 3, lakini ukitaka kuzishinda hizi changamoto ukae hivi na hivi hivi na hivi, utafanikiwa. Mimi nakupa support na kuambia hivi na kuambia hivi, na wewe mwenzangu ufike. Lakini yule ambaye yupo kazini akiulizwa maswali, yeye anaongelea mabaya tu. Yaani huku kuna 1 2 3, yaani kuna 1 2 3. Ukimwangalia hapa anajenga na viwanja vyake, watoto wanasoma na wazee wake wanakula vizuri na nini hivyo. Huku mshahara mdogo, yaani usio kaingia kabisa mshahara mdogo. Sasa wewe ambaye unakatata huo mshahara mdogo umekaa. Na ndio maana wengi wao ambao wamesoma, wameshapata vyeti vyao, anang'ang'ania lazima apate mshahara mkubwa. Wengi wana vyeti nyumbani. Oh, mimi nimesoma na digrii 2, inakuwaje nikafanya kazi nikalipwa 300,000? Anzia kwenye 300,000 utapanda. Pengine pale kwenye ile sehemu ya 300,000 utakapofanya kazi, kuna mtu atakuja pale atakuona, atakwambia, una elimu gani? Nina elimu hii hivi na hivi. Unajua nini na nini? Najua hichi na hichi. Oh, okay, kuna ofisi sehemu wanahitaji mtu kama wewe. Kwa hiyo nenda ka apply. Kwa hiyo umepata kazi kupitia pale kwenye kazi. Wengi wao hata unakuta wanasafiri wanaenda nje, walianzia sehemu fulani, alisafiri akaenda pale akakaa miezi miwili mitatu, akapata opportunity nyingine, akasafiri akatoka akaenda nchi nyingine. Lakini unataka from nowhere ulipuke tu ushafika sehemu fulani, ulipuke tu asubuhi ushakuwa hivi. Hiyo haiwezekani. Hapa ninawatia moyo na wafariji na wapa hope. Yaani yoyote ambaye amekuwa akisikiza video hapa, tafadhali chukua action. Tafuta vitendea kazi. Mwenye ndoto ya kutafuta maisha, una ndoto ya kufanya biashara, nyanyua mguu wako kafanye biashara pale ambapo unapaona. Usikae ukasikiliza watu. Hapa wamesema ukiweka hivi maisha yanakuwa yaendi. Hapa sijui ukifanya hivi sijui pana nini. Hapa sijui ukiweka hivi pana wachawi. Kaweke wewe, huwezi kurogwa, huwezi kujua yule alirogwa kwa sababu gani. Kwa hiyo kaweke wewe uone na wewe unarogwa. Kama unarogwa unatoka nenda sehemu nyingine. Maisha ndivyo yanavyokwenda. Unamkuta tajiri mmoja anakuambia nilianza biashara ya kwanza sikupata faida, nikaenda ya pili, sikupata faida, nikaenda ya tatu. Kwa nini hakukata tamaa? Na leo hii yuko wapi? Unakuta ni tajiri, ameshafanya kazi, ameshajaribisha biashara karibia 10, 15 huko. Lakini yote ilikuwa ni ngazi na ngazi na ngazi. Mungu anakufundisha, anakupa hapa, anakupa hapa. Yaani unavyozidi kufanya biashara ya kwanza, ukafeli, ukaenda ya pili, ndipo unapojifunza. Sehemu yenye mitihani ndipo pana fursa yako. Thank you so much kwa wale wote ambao mmekuwa nami hapa. Nawapenda sana, na wajali na wathamini. Maneno yangu yafanyie kazi. Naomba usisahau kusubscribe hapo, kulike, kushare na kucomment.